Karibuni tena, tuendelee kuwasogezea update za moja kwa moja kutoka mahakamani katika kesi ya Tundu Antipas Lissu dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika episode ya 11 tuliishia pale ambapo Tundu Lissu aliwaambia majaji kwamba yuko tayari kujitetea mwenyewe kwa muda ambao majaji wataona muda unafaa wa Tundu Antipas Lissu kuanza kujitetea, na akawa ameketi chini. Sasa twende moja kwa moja tuweze kujua ni kipi kiliweza kujiri baada ya Tundu Lissu kukaa chini. Sasa baada ya Lissu kukaa chini, alisimama wakili wa serikali Nasoro Katuga na kusema kwamba kwa mujibu wa kifungu cha 313 na kifungu cha 381 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, vyote vinasema kuwa mashahidi wa mshtakiwa au mtuhumiwa wanapaswa kutajwa kipindi ambacho komito, yani kule mahakama ya Kisutu. Watu wanacheka hapa ndani ya chumba cha mahakama. Watanzania wanakumbuka kwamba Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu aliwataja mashahidi wake kule Kisutu na wote tuliweza kusikia. Leo wakili wa serikali Nasoro Katuga anasimama hapa anasema kwamba mshtakiwa au mtuhumiwa hakumtaja Samia, hakumtaja Majaliwa au hao wengine kule katika mahakama ya Kisutu. Katuga anasema pia kwamba tunaitaka mahakama iangalie mashahidi wanaoitwa wanahusika na kesi hii. Jaji anasimama na kusema kwamba sasa usiende huko, tuambie kwanza mashahidi ambao utaki waje ni akina nani. Katuga anasema kwamba ni mashahidi wote kabisa. Relevancy ya mashahidi lazima aiseme ni ipi, lakini kipekee tunapinga mashahidi wanaotoka serikalini na nitaeleza ni kwa nini. Watu wanacheka na kushangaa ni nini kinatokea hapa mahakamani. Pia mahakama itapokea wito kwa mujibu wa kifungu cha 146 cha kutoa wito, basi kinaeleza kuwa mahakama kutoa hati ya ukamataji. Kutokana na mazingira haya, mahakama haiwezi kutoa hati ya wito bila kujiridhisha kama shahidi huyo ni muhimu au ni compellable na competent. Lakini mahakama inapaswa kujiridhisha hivyo vitu vyote. Haiwezi kumuita mtu ambaye yuko aware na fact in issue, lazima awe anajua kinachoendelea. Sasa hatujajua hapa Katuga anamaanisha kwamba rais ajui kinachoendelea, Kassim Majaliwa ajui kinachoendelea, Philip Mpango ajui kinachoendelea. Basi tutajua tu huko mbeleni Katuga anamaanisha nini. Lakini mahakama haiwezi kutoa wito ambao haiwezi kuenforce. Sasa rais hajaja, mahakama itatoa arrest warrant. Yaani hapa Katuga anauliza mahakamani kwamba endapo rais atokuja, je, mahakama itatoa arrest warrant kwa rais? Hayo ni maneno ya wakili wa serikali Nasoro Katuga. Anaendelea hapa anasema kwamba naomba niende kwa mashahidi watatu wa mwanzo, Samia Suluhu Hassan, Philip Mpango na Kassim Majaliwa. Kama tumemwelewa mshtakiwa kuwa hawa ni viongozi wa serikali anaotuhumiwa kuwatishia. Ibara ya 43 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais atakuwa mkuu wa nchi na amiri jeshi mkuu. Ibara ya 47 ya katiba inasema kuwa makamu wa rais atafanya kazi zote za rais kama hayupo nchini au atakazoagizwa na rais kuzifanya. Watu wanacheka, yaani jamhuri wamemshtaki Tundu Antipas Lissu kwa uhaini, alafu wameweka mpira kwa pani, hawataki kuja kutoa ushahidi wake au kutoa ushahidi hapa mahakamani. Katuga hapa anaendelea kusema kwamba mashtaka yetu ni kuwa mshtakiwa anatengeneza nia ya kuweza kuitisha serikali regardless kama serikali imetishika au haijatishika, na mashahidi wetu 17 walitoa ushahidi kwa niaba ya serikali. Kwa maneno mengine, rais ameshatoa ushahidi. Watu wanaangua kicheko hapa ndani ya chumba cha mahakama kwamba wale mashahidi 17 ambao wameshatoa ushahidi, basi walikuwa wanamwakilisha rais ambaye ni kiongozi mkuu wa serikali. Lakini tutajua huko mbeleni, ngoja na mimi nisianze kuchambua kitu ambacho bado kipo ndani ya uwezo wa mahakama. Sasa kama mshtakiwa ana malengo kuwa mashahidi waje waeleze kama walitishika au hawakutishika, ushahidi huo si wa muhimu hapa kwa ajili ya kuweza kujibu hapa kwa mujibu wa kifungu cha 39 kwenye mabano 2D cha kanuni ya adhabu. Haya ni maneno ya wakili Nasoro Katuga, wakili wa serikali. Ushahidi wa maandishi anaotaka kuwaita Lissu sio material. Pia sio lazima kuwaita mashahidi hawa kwa sababu ni discretion ya mahakama. Kwa namna Lissu alivyosema kwamba waitwe, ni kama anataka kujua, anataka kuja kuwauliza maswali ya dodoso dhidi ya ushahidi uliotolewa na mashahidi wa serikali ambao wameshatoa ushahidi kwa niaba yao, yani kinyume na malengo ya kifungu cha 155 na kifungu cha 156 cha sheria ya ushahidi. Kwa mujibu wa kifungu cha 209, mshtakiwa anaweza kuomba mahakama iite shahidi kama ushahidi wake ni wa muhimu kuisaidia mahakama. Sisi tunaona kuwa Lissu amekiuka vifungu vya sheria na hawa mashahidi sio material, na hivyo mashahidi waliotajwa kuanzia namba 1 hadi namba 7 tunaomba wasiitwe. Hao wengine wa Chadema hatuna shida nao, ila utaratibu ufuatwe. Ni hayo tu, naomba kualika wenzangu. Hayo ni maneno ya Nasoro Katuga, akawa amesema hivyo, lakini mambo yakaendelea hapa ndani ya chumba cha mahakama. Anasimama wakili mwingine wa serikali Ignas Mwinuka, anasema kwamba Presidential Affairs Act kifungu cha 9 kinasema kuwa wito wa summons maana yake unamlazimisha shahidi kuweza kufika mahakamani. Kifungu hicho cha 9 kinasema, anakisoma hapa kwamba kwa hiyo kwa mujibu wa kifungu hiki mahakama haina mamlaka kutoa wito wa kucompare au kumcompare rais kuweza kufika mahakamani. Naomba kuwasilisha. Baada ya Ignas Mwinuka kusema hivyo, anasimama wakili mwingine wa serikali ambaye ni Job Mlema, naye anasema kwamba naomba kuunga mkono hoja. Yeye huyu wakili Ignas bwana Job Mlema huwa ni mtu wa kuunga hoja tu. Sasa Jaji Ndunguru anasema achana na mambo ya kuunga mkono hoja, nenda kwenye hoja. Mlema anasema kwamba section ya 24 ya TIS kepu 406 kinasema kuwa kuhusu protection of source of information, yani usiri wa taarifa, kwa kuzingatia mshtakiwa ametaja baadhi ya mashahidi, mfano mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa aje hapa mahakamani, anataka kupata taarifa kwa mashahidi hawa ili apate kujitetea. Sasa kwa cheo cha shahidi huyo anafungwa na masharti ya sheria hii, hata akija hapa hataweza kusema kila kitu, na sio sahihi kabisa. Kuna limitation kwa mujibu wa sheria. Kifungu hicho kimeweka penal section, yani kuweza kutoa ushahidi huo ni kukosa ni, ushahidi huo ni kosa kubwa la kisheria. Lissu anacheka hapa. Lissu anasema au alishawahi kusema kwamba mmeyataka mtayapata, ngoja tuendelee. Job Mlema hapa anaendelea kusema kuwa naomba kuweza kufanya marejeo kwenye shauri la criminal appeal la Jacobo Tifunga versus Republic Appeal namba 185 ya mwaka 1980 nukta HC Tanzania at Mwanza TRL.
Mahakama ilisema kuwa a trial magistrate has discretion to call the witness, yani mahakama ina uwezo wa kukataa shahidi kuitwa, lakini kwa mujibu wa msingi uliotengenezwa kwenye kesi hii ni kuweka sababu. Sasa sisi tunasema kwamba sababu tulizozitoa kuanzia shahidi namba 1 ambaye ni Samia hadi namba 7 mashahidi wasiitwe kwenye shauri hili kwa sababu tulizozieleza, na ni hoja yetu kuwa mnayo mamlaka ya kukataa. Ni hayo tu, waheshimiwa majaji. Jaji Ndunguru anamuuliza mshtakiwa kama ana chochote cha kusema. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasimama anasema, waheshimiwa majaji, kabla sijaanza naomba kidogo kuweza kufanya consultation na mawakili wangu kabla sijaanza. 5 minutes it is enough. Yani hapa Tundu Antipas Lissu anaomba dakika 5. Mawakili wa Lissu wakiongozwa na Dr. Nshala Jebra Matata, Paul Kisabo, Deogratias Mainyira, Madeleka. Namuona wakili Kisabo hapa, ni sio Madeleka, nadhani hapa mwandikaji atakuwa amekosea. Huyu ni wakili Peter Kibatala. Namuona wakili Kisabo anasimama akimuonyesha Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu sheria kwenye laptop. Lissu anasoma na wanaendelea kujadiliana hapa. Wamemaliza kujadiliana. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu sasa anasimama anasema kwamba kuhusu hoja ya mimi kuwataja mashahidi wangu ninaotegemea kuwatumia kwenye kesi hii, Katuga amesema kwamba hoja hii, na ukweli ni kwamba toka Kisutu hoja hii ilikuwa na shahidi. Hoja hii ilikuwa ni shida, sorry, ilikuwa ni shida. Mgogoro wa specific ni kwamba hakimu mkuu mkazi Bwana Franco Kiswaga baada ya mtuhumiwa kumwambia kuwa ana mashahidi na kuanza kuwataja, akakataa kuwarekodi au mashahidi, na hoja yake ilikuwa ni hao kwamba utaenda kuwataja Mahakama Kuu. Mimi siandiki kwamba utaenda kuwataja Mahakama Kuu. Baada ya shauri kuweza kuletwa hapa mahakamani au katika Mahakama Kuu, waheshimiwa majaji, nilileta hoja ya kwamba utaratibu mzima wa committal proceeding ulivurugwa kwa makusudi, na nikawaambia majina ya mashahidi wangu wa utetezi yalikataliwa. Nilileta mbele yenu na mkasema wenyewe kuwa utakapofika muda au wa kujitetea utapata fursa ya kuweza kuandaa utetezi wako, na mkasema niwatajie majina mnaotaka niwaite. Nikawatajia na mkaandika kwenye rekodi. Katuga akasema kwamba ukurasa wa 186 wa proceeding orodha hipo na mliwaandika wenyewe majaji. Jambo hili sio la leo, lipo kwenye rekodi za mahakama hii. Anachotaka Katuga mfanye ni mjikane wenyewe. Anataka mjioneshe kuwa hamna akili. Sasa hiyo ni juu yenu, sio kwa sababu majina ya mashahidi hayajawahi kutajwa. Yalitajwa Kisutu, yakatajwa kwenu, na leo nimerudia tena. Amueni mtanipa haki hiyo ya kupata mashahidi au mjikane. Hapa ni Tundu Lissu kawaachia mtihani mzito hili jopo la majaji watatu wa Mahakama Kuu ambalo linaongozwa na Jaji Dastan Ndunguru. Sasa Tundu Lissu anaendelea kusema kwamba mimi napendekeza msijikane, msikubali huo mwaliko wa kujikana, vinginevyo kosa kubwa kuliko zote mahakama hii itathibitisha kuwa haina uwezo wa kuweza kutenda haki tena kwenye kesi ambayo adhabu yake ni kifo. Mtaonesha kuwa hamna uwezo wa kutenda haki na mtageuzwa kangaroo court, a court of star chamber court. Hoja ya kifungu cha 281 na kifungu cha 314 kwenye mabano, mlishaandika majina ya mashahidi last year has already been taken by your own order. Hapo Tundu Antipas Lissu akawa amemaliza kutuchapia Kiingereza kikubwa hapo. Sasa baada ya Tundu Antipas Lissu kusema hivyo, tutakuja kukusogezea update kuweza kujua ni kipi kitajiri endapo majaji wataamua kitu gani juu ya kile ambacho Tundu Lissu ameweza kuwaambia kwamba wasijikane kutokana na mwaliko ambao ameweza kupewa na wakili wa serikali Nasoro Katuga, ya kwamba waweze kuangalia na kuweza kukataa ule mwaliko ambao Nasoro Katuga alikuwa amewapa kuhusiana na ushahidi ambao unahitajika kuongezewa kama mashahidi ndani ya kesi hii, kwa sababu kule katika mahakama ya Kisutu tuliona Kiswaga alikataa baada ya Tundu Lissu kuwataja majina mashahidi wake, ambaye ilikuwa ni yale majina ambayo nimekutajia katika episodi ya 11, ambapo yanaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, akifuatwa na Majaliwa Kassim Majaliwa, waziri mkuu mstaafu, lakini Isidori Mipango ambaye ni makamu wa rais nchini Tanzania mstaafu huyo. Sasa tunakuachia wewe mtazamaji na mfuatiliaji wetu uweze kutuambia ni kipi ambacho unacho. Tukutane katika episodi ya 13 ili tuweze kujua ni yapi yatajiri katika kesi hii ya Tundu Antipas Lissu.